Langu vipi? Haki ya Mungu na hapa kwa Mungu. Ushaikuwa mnafanya show? Hajawahi kuniuliza hata shilingi 100 kwamba anko hela yangu vipi? Nipe hela yangu. Yeye anafanya zake show, akimaliza karudi nyumbani kalala, anaendelea na mambo yake. Mpaka dogo njoo, njoo. Shika. Sio, unanielewa bro? Why? Mimi kipindi nafanya kazi na watu, mimi nilikuwa siangalie hela. Cha kwanza ni upendo. Hela vingine vinakuja. Mkishakuwa mna upendo, vingine vinakuja vizuri. Mkishaaminiana. Sweda. Sweda yuko wapi? Sweda. Sanamu vipi? Njoo bwana. Wala hajawahi kuwa kitu chochote. Ila huyu mwamba alikuwa na upendo na mziki na wanamziki ambao wanaanza kujitafuta. Kazi yake ilikuwa msanii anatoa nyimbo kama wanaye alikuwa wanaye kwanza kwa mabantu alikuwa anawakubali. Akawa anawacheki, anasambaza zilinki kwa moyo, ana request kwenye redio nyimbo zao, watu wanajipata, wanafanyaje? Wanamkataa. Alikadhalika alikuwa Bad Nation, anasambaza, anafanya kila kitu, lakini watu wakishafanikiwa wanafanyaje? Wanampunguza. So mimi nilikuwa nikiona, na mimi nimepitia hard time nyingi za kama hizi anazofanya yeye, but mimi nilikuwa nazipitia for dance. Ukuta unaitwa organize my dance Chino, na organize kama 100 na kufa nao anako. Lakini tafikia hatua tunakuwa wote kimziki, vitu vinakuwa havireturn kama ambavyo tunaanza pamoja, au sio? So huyu mwanangu alijitoa sana kwa watu wengi, lakini kanamuona alikuwa hapati kile ambacho yeye anakiwekeza kwa watu, au sio? Sababu nilikuwa nikimfuatilia na nilikuwa nikimfahamu. So na imani Mwenyezi Mungu alikuwa ana njia yake pekee ya kumsaidia kwa kile ambacho kwa ule upendo ambao alikuwa anaufanya kwa watu. Nikajikuta mimi namfeel Maniga. Nikamkubali, nikamwita, kabidi tuongee. Hakuwa mjuaji, hajakuwa mjuaji. Tumepambana, akanisikiliza, tumepambana sana. Hajawahi kuniomba hata shilingi. Imagine kazi zote unazoona za Chino tunazifanya, mwana alikuwa anaumana nazo. Hajawahi kuniomba hata shilingi ngapi? Hata shilingi 10, kwamba wewe anko, nilipe basi hela zangu, nilipe hata na mia. Hajawahi. So hiyo pia ikanifanya niwaone hawa watu wa thamani sana kwenye maisha yangu. Niwaone watu ambao sihitaji kuwapoteza kwenye maisha yangu kwa njia yoyote, au sio? Zeusi, naomba usogee pia kwa waandishi wa habari. Njoo mdogo wangu. Huyu anaitwa Dogo Noma.
Lakini zamani alikuwa anaitwa Dogo Ali. Mbona ukicheka unajificha jificha nini? Tulia sasa. Wanangu, sina cha kuongea ila hata wenzie ni mashahidi hao. Nilikuwa nikiishi na madogo wengi sana. Wengine nashukuru Mungu waliteleza, wakajua walipokosea, na kutokana na mimi ambapo nilikuwa naishi nao. Ndio nilichokisema, sikutanguliza ubaya kwenye maisha yao, nilitanguliza wema. Na sometimes mnapokuwa mnaenda, mnaendelea kukua, kuna majukumu mengine yanaanza kuendelea, watu wanaanza kujitambua, wanaanza kupata fame, wanaanza kuingiza hela. So ile ile hela inaingia kwa wakati ambao una fame, kunakuwa kuna watu wengine wanaongezeka. Je, watu wengine wanaongezeka wanakula kupitia nini? So nyinyi kama mnajitambua, mmetoka pamoja, mmeanza kutengeneza mpaka mmekuwa biashara, lazima ili baraka muendelee kuvuka zaidi na nyinyi muweze ile hela yenu iweze kutumika kwa watu wengine ambao wanaanza wako sifuri, si ndio? So mwingine anakuwa anaelewa, mwingine anakuwa haelewi, ndio anaona pale anapigwa. Anko anatupiga hela. Anatupiga hela. Kipindi hicho sasa tayari hakuwa product, hakuwa mtu ambaye anatengeneza hela, ila akatengenezwa kawa anaingiza hela bila kupigwa, bila kudhulumiwa, bila kufichwa njia. Yaani kila kitu kinakuwa open. So wakati wa yeye sasa hela yake kidogo na yeye iweze kusaidia watu wengine ambao wanakuja, kwa sababu tunaishi kwa kujitengeneza wenyewe. Mtu anaona pale lake inapigwa. Sasa baraka utaipata vipi? Lazima na chako inafikia hatua kitumike kwa ajili ya wenzio. Hiyo inisaidie mimi, inakusaidia wewe, kwa sababu mimi tayari.
Bongo Trendy TV.